Ukiwa unafanya mapenzi na this demon kwa usingizi, hauwezi, uume wako hauwezi kufanya kazi tena. Hiyo jini haitakaa kwa chupa siku zote. Kama in that locality ni ya kike na kuna wanaume, inaanza kulala na wao.
Karibu sana mtazamaji, nikitumai kwamba siku yako imekuwa njema na popote pale ambapo unazidi kutazama, naamini kwamba umekuwa na wakati mwema na Bwana anazidi kuwa mwema kwako. Wakati mwingine ambapo takuwa tukiungana pamoja kwenye Gospel Chart, zaidi ya yote ambapo takuwa tunashauriana mengi zaidi kuhusiana na ndoa zetu, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na changamoto sana katika maisha ya sasa ni maisha ama changamoto za ndoa, na siku ya leo takuwa tukijadili mengi zaidi, na najua kwamba wewe mtazamaji, popote pale ambapo unazidi kutazama utakuwa ukifaidika na Mungu atakuonekania. Lakini kabla ya yote nimkaribishe mgeni wangu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina mtumishi.
Amen. Nafurahia sana kukuona.
Na mimi pia nashukuru Mungu.
Amina. Huduma inaendeleaje?
Huduma inaendelea vizuri.
Amen.
Tumeendelea kumwona Mungu.
Amina.
Ameendelea kutukuza kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Amen.
Kwa neema yake.
Amen. Wow, asante.
Amen.
Msalimie mtazamaji wetu, labda umweleze jina na mahali ambapo una hudumu.
Basi mtazamaji wangu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Reverend Penina Musili wa huduma ya Maximum Celebration Center Yesu ni Jibu, hapa mjini Mombasa katika eneo ya Spaki. Hapo ndipo tuko tunafanya kazi ya Mungu. Asante na karibuni sana kwa kipindi cha usiku wa leo.
Amen.
Amen.
Wow, asante mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tukijadili mengi zaidi kuhusiana na Waswahili wanasema ni jini mahaba.
Yes.
Moja kati ya roho ambazo zinalala na watu wa Mungu.
Yes.
Nakuta kwamba labda ni msichana ama ni kijana hajaolewa, lakini napata zile ndoto ambapo anaona kuna watu ambao wanalala na yeye.
Yes.
Lakini asijue kwamba katika uhalisia ama katika ulimwengu wa mwili kiukweli kunao watu ambao wamemuoa katika ulimwengu wa roho.
Ndio kabisa.
Sijui kama katika huduma yako umekutana na watu kama hao ambao wanapitia changamoto kama zile.
Bwana Mandi, hiyo ni jambo ambayo iko kwa wingi.
Naam.
Watu wengi wana hiyo changamoto. Anaona ni maisha yake inavivia na akiangalia zile vigezo pengine hajui, lakini wengi wao hii jini iko na inafanya kazi katika mwendo wa kasi sana. Katika usingizi wao wanakuta kuna watu wanakuja wanafanya mapenzi nao, na kutoka hapo maisha yao inaanza kusambaratika. Na hiyo ndio kitu maybe usiku wa leo kwa msaada wa Mungu ninataka nisungumze na msikilizaji wangu anayenisikiliza usiku wa leo, nimuonyeshe ni pipi ataweza kujua yeye ashaingia katika huu mtego na ni kwa njia gani anaweza kujinyasua kwa jina la Yesu.
Amen. Wow, asante mtazamaji, tuko naye mtumishi wa Mungu Reverend Penina Musili atakuwa akitushauri mengi zaidi kuhusiana na hii roho ambayo inalala na watu wa Mungu. Lakini zaidi ya yote, kabla ya yote, iwapo labda kuna kuwa na swali, utakuwa ukituma kwa namba ambayo ipo katika skrini yako hapo. Unaweza ukatuandikia message yako ukatuuliza swali ama labda mchango wako popote pale ambapo unazidi kutazama ukiwa ukitumia hiyo namba katika SMS ama skrini yako hapo utakuwa ipata. Mtumishi wa Mungu, tuongoze kwa maombi kwa sababu lazima tutangulize uwepo wake Mwenyezi Mungu.
Yes. Asante.
Amen.
Wacha tuombe, msikilizaji wangu. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ni wewe tunapenda na ni wewe tunatumainia. Haya masaa ambao tunaenda kuzungumza na hawa watazamaji wetu usiku wa leo, tunaomba neema yako itufunike, na ninawaombea mahali wako kuwe kutulivu katika jina la Yesu. Inamwalika Roho wako awe mwalimu wetu, atusaidie katika usemi na maneno yote tutakayetoa vinywani mwetu yawe imejazwa na uwezo wako na nguvu yako, na ikaleta uponyaji kwa maisha ya huyu mtazamaji, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wow, asante sana mtazamaji popote ulipo. Karibu sana. Iwapo labda utakuwa na swali, kuna namba katika skrini yako hapo ambapo utakuwa ukituma swali lako na mtumishi wa Mungu atakuwa akikujibu, na zaidi ya yote kama unahitaji atakuwa akiomba na wewe utakapokuwa tunamalizia.
Asante.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana tuzungumze kuhusiana na swala hili la inaitwa spiritual husbands and spiritual wives.
Yes. Yes.
Mwanzo tupate kujua hawa ni akina nani, kwa sababu wajua mwanzo ukija kama huku Uswahilini wanasema kwamba ni jini mahaba.
Yes. Yes.
Kuna wale ambao watakwambia majini sisi hatuyaamini, lakini ni jina tu, hawajui kwamba hii ni roho kabisa ambayo inaweza ikatatiza watu wa Mungu katika ndoa ama katika mahusiano yao.
Yes. Asante.
Naam.
Basi wacha nichukue nafasi na niambie mtazamaji wangu kabisa, hii ni roho iko na inafanya kazi. Nataka kuzungumzia kuhusu spiritual wife na spiritual husband. Yaani unakuta una maisha ya hali ambayo umeoleka. Kwa maana kuolewa ni mara mbili, wacha niseme hivyo ili ule mtazamaji wangu aweze kunielewa. Kuna ndoa ya kimwili, unakuta umeolewa na mume wako mwenye unamuona, mnakula pamoja, mnatembea pamoja. Na kuna ndoa nyingine ambayo unakuta umeolewa na wengine hawajui kama wameolewa, anakuta akienda kulala usiku yuko mtu anakuja, wanafanya mapenzi na yeye, lakini hawezi kumuona. Lakini akitoka katika usingizi wake, mwili wake kabisa umebadilika. Kama ni mwanaume anakuta amelala na mwanamke.
Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji kwamba zipo ndoa mbili. Kuna ile ambapo umeolewa na mtu ambaye unamuona huyu ni mume wangu, tuko naye kwa nyumba, namuona naweza nikamgusa.
Yes, hakika. Yes, ndio.
Na kuna nyingine ambapo unaweza ukaolewa na mtu ambaye haumuoni, ni roho.
Ni roho hiyo, ni roho na inafanya kazi.
Aha.
Na yule mtu anajikuta katika ndoa ya kuolewa na pepo, ni mtu hajaelewa. Kwa maana nitawaeleza wasikilizaji, watazamaji wangu siku ya leo, ajue akishajikuta katika ndoa ya kiroho, ajue kabisa ni ngumu sana kuwa na ndoa ya kimwili. Na ile ndoa yake ya kimwili ako nayo na ameanza kutembelewa mahali pake pa usingizi na mwanaume wa kiume ama mwanamke wa kiroho, hawezi kuwa na ndoa ya kimwili.
Aha, kwa hiyo ni kama vile sasa ambapo mi nikioa mke wangu nitakuwa na wivu naye, hawezi akachukuliwa na mwingine.
Yes. Ehe. Kabisa.
Itakuwa nimemweka pingu za maisha.
Utakuwa umemweka pingu za maisha.
Kule nako.
Kule nako kwanza ndio mbaya zaidi. Ukishajikuta katika ndoa ya kipepo ni ngumu sana. Wale wako na wivu, they are very aggressive demons. Yani haitaki uwe na mtu mwingine, itahakikisha maisha yako ni wewe. Na for your information, ita make sure hakuna uhusiano wako utakaa ndani yake. Hivi kuna watu wengi walitoka kwa ndoa, lakini hivi usiku wa leo nataka mambo yale nitayazungumzia, aangalie hizo viengezo kama ashajikuta katika ndoa ya aina hiyo, kwa sababu wengi ashalala. Kuna mwanaume amekuja wa kipepo wakalala na yeye, akishalala na yeye hataki hata mapenzi ya mume wa kwake ama mke wa kwake wa kimwili, na wananiambia mapenzi ya kipepo wanaifurahia sana kuliko hata mapenzi ya mwili, na hakuna njia yoyote wanaweza kujinyasua hapo isipokuwa kumkimbilia Yesu ili maisha yao yapate kupona katika jina la Yesu.
Amen. Wow, asante mtazamaji, tuko naye mtumishi wa Mungu Reverend Penina Musili.
Yes.
Tujue kwanza hii ndoa ya kipepo ama mtu ambaye ameolewa katika ulimwengu ule atajua vipi? Mwanzo niulize swali, unaweza kawa umeolewa katika ulimwengu ule wa rohoni na haujui?
Yes. Inawezekana. Wengi huolewa wakawa washakuwa mabibi wa kiroho, wameolewa na wanaume wa kiroho, lakini kwa maana hawana ufahamu, sasa wajui ni kuolewa, wameolewa. Lakini unaweza olewa na usijue kama umeolewa, kwa maana kama ujui, una ufahamu wa mambo ya kiroho. Nikisoma katika kitabu cha Ephesians 6:12, kuna inasema we struggle against principalities, nguvu, na tuna hatushindani kwa mwili na damu, bali tunashindana na nguvu za ulimwengu, tunashindana na powers za ulimwengu na forces za darkness na spiritual forces in the heavenly places. Unajua, ninapoongea kiroho, kiroho ni ile kitu huwezi ona na macho haya, unaona na macho ya roho. Spiritual marriages ni ndoa ya kipepo, ni kitu huwezi ona. Na nikwambie Bwana Mandi, hata ule mtu ile pepo inakuja kulala na yeye haioni,
Anashtukia tu kitendo kimefanyika.
anastukia tu kitendo kimefanyika. Kuna mtu mmoja aliniambia wakati anafanya kazi, Analala kwa usingizi kidogo, na ni mchana na ni mwanaume, anastuka hiyo pepo imekuja mara moja, imefanya mapenzi na yeye, akiamka nguo zake zimechafuka. It is a demon na inafanya kazi katika kwa nguvu sana. Na ninajua huyu mtu ananitazama usiku wa leo anaweza kuwa anapitia hali hiyo, ujikute umeolewa na that demon, na sana sana katika maeneo ya Mombasa. Naweza sema hii imekita, lakini si huko peke yake, kila sehemu iko hii roho, na nitawaambia inatoka wapi, inaanza anza aje. Kwa maana unaweza kuwa una maisha masafi tu, lakini unafika mahali mambo inaweza kubadilika, unaanza kuwa wewe si ule mtu ulikuwa, unashindwa ni nini ime happen. So nikinguzia kidogo nitasema hivi, this demon imetumwa number one kwa maisha ya mwanadamu, imetumwa kumolest.
Yaani ni kama kumdhulumu tu, kumnajisi.
Uwezi kujitoa hapo. Na watu wengi wa katika hiyo hali ni watu wana maisha yao inarudi nyuma. Alikuwa na kazi, kazi hakuna. Alikuwa na ndoa, ndoa inaharibika. Alikuwa na uhusiano, ule uhusiano hakuna. Hiyo inakuja kuscatter. That demon ikiingia katika maisha ya mtu inascatter good family. Pengine you are married to your husband, to your wife. Hiyo demon ikipata access to one of the spouse, either ni mume ama ni mke, it will scatter completely that family. Kitu kingine inafanya, pengine uko katika mahusiano ya kutaka kuolewa, alafu ukute that demon imeingia, either ikafanya mapenzi na msichana ama kijana. I can tell you it will scatter that relationship. Haiwezi kuweko. This is a demon, is very aggressive. Imetumwa kutoka ulimwengu wa giza, imepewa nguvu na shetani. In fact, can destroy relationships, can destroy families. Na inataka watazamaji wangu wanaonisikiliza, kuna vita hatuwezi kufikana kwa familia tukapigana kwa nguvu. Turudi nyuma tuangalie tulianza vizuri, ni nini imeingia ikaharibu ule uhusiano wetu mzuri wa kifamilia. Kwa maana ikishaingia mume sasa hataki kufanya mapenzi na mke wake wa mwili. In fact anataka afanye mapenzi na ile demon na hataki.
Kwa hiyo ikiingia inamuiba kabisa.
Ikiingia inamuimba na inalete roho ya kumchukia mke ama inalete roho ya kumchukia mume. Hawa watu wananitazama leo, ninajua kama umekuwa katika hiyo hali unaelewa nini ninazungumzia, kwa maana uhusiano wako na mume wako na mke wako ulianza vizuri sana, lakini umefika mahali ukakuwa chachu. Lakini ukianza kuuliza ni nini imehappen, wengine hawajui. Kumbe mtu akilala na mimi kimapenzi na si mtu ninaona amenioa, demon haiwezi kukuja tu kwako ila inawe na iende, no.
Kwa hiyo inaweza ikaingia katika maisha ya mtu awe mwanaume ama mwanamke, na kisha ingia pale, ile hamu ya kumpenda mwenzako wa ndoa inaanza sasa kukutoka, unajikuta kwamba yani hata hutaki kumuona.
Yes. Yes. Wacha nikwambie Bwana Mandi, it happens completely. Unakuta watu wawili walipendana na pendo la dhati. Hii demon ikiingia tu indone moja, either ni mume ama ni mke, haitaki tena huyo mwanamke awe mume, hataki tena kulala na mke wake. Hiyo demon inaskata, kwa maana it is commissioned from hell to scatter that family completely. So watakuwa pale, mume anaanza kumchukia mke, mke anaanza kumchukia mume, hakuna mtu hawataki kufanya ile kitendo tena, kwa maana already that demon it is in a mission kuhakikisha hiyo ndoa haitasimama. Na lazima mtazamaji wangu ujue kitu moja, that demon it is very stubborn. Kuna mtu itakuja kwake hata mara mbili, hata mara tatu kwa usiku. Unasikia nimeongea kuhusu mtu anasema katika usingizi wake mdogo na ni mchana, inakuja inafanya mapenzi na yeye, na ikiingia kwa maisha yako it will scatter your family, not even your family, your life in general. Maisha yako inaanza kurudi nyuma.
Na labda kwa faida ya mtazamaji, inakuja vipi kufanya mapenzi na huyu mtu katika uhalisia?
Yes.
Kwa sababu kuna yule ambaye labda anaweza akasema kwamba mimi niliota tu ndoto, nikajikuta kwamba labda nimelala na mtu, labda nimeona nimelala na mjomba, ama labda mtu fulani huwa tunafanya matani naye.
Yes.
Inakuja vipi kufanya mapenzi na huyu mtu?
Mara nyingi, Bwana Mandi, hii demon inapitia katika njia ya dreams. Unalala na unaona kama ni ndoto, unaona ni kama unaota, na hiyo demon ina take access ya your life. We unaona kama ni sinema, unaona kama uko mtoni una mtu kule, unaona kama uko somewhere mnapiga story, una mpenzi fulani. Na tena ni nini inasababisha hii demon ibadilike? It is the same demon, lakini ili kuwin inakuja in different forms. Inaweza tumia sura ya mamako, ikatumia sura ya ndugu yako. Mara nyingi inatumia ule mtu mnaelewana. Hata saa zingine inatumia sura ya ule mume wako mmelala na
Kwa hiyo utachukua tu sura ya mtu ambaye unamfahamu kabisa.
kabisa. Just imagine inachukua sura ya mke wako ama mume wako na mumelala kitanda moja na inafanya mapenzi na wewe kwa kitanda moja, halafu unaamuka unashindwa, na mbona hii kitendo imetendeka na mume wangu amelala kabisa na mke wangu amelala kabisa. It is a very stubborn spirit. Na isipokuwa Mungu hakupatia ufahamu wa hii demon na uelewe na utoke ujinyasue katika kifungo cha hii demon, inaweza kumaliza maisha ya mtu kabisa. Kuna watu sahii wanateseka hata kikazi. Look at this. Umeitiwa kazi kubwa mahali, unaitiwa kazi kwa ofisi ama interview, alafu that demon ikuje that night ifanye mapenzi na wewe, huwezi kupata kibali. Inaondoa kibali kwa maisha ya mtu kabisa.
Kwa hiyo utasema kwamba labda kesho nimealikwa kwenda kufanya mahojiano mahali ya kazi, usiku nipate ndoto kwamba kuna mtu ambaye nampenda ama labda tumekuwa tukiitaniana nafanya mapenzi na yeye, hapo ndio imenitia unajisi
Yes, exactly. Yes, yes, tayari. Na ukiingia kwa ule mlango wa ile kazi, unaweza kuambiwa kuja siku ingine. That is it. It will make sure maisha yako haiwezi enda mbele. Yaani inakuja na inaweka giza na inazuia. Na Bwana Mandi, it is true. This demon mission yake ni nini? Ni kuua joy kwa maisha ya mtu, kwa maisha ya familia. Kitu ya pili itafanya ni kuondoa amani in that family. Kwa maana kama mume na mke hawahusiani kwa ile njia ya sawa, already peace of that home is already stolen. Kwa maana huyu anaona anamnyima, huyu anaona hataki kumfanyia haki, lakini there is a force between these two people yenye inasababisha hawezi kupatana, kwa maana the demon is at work. Haitaki hii relationship imee tena, inaua health, it will destroy the health. Do you know, Bwana Mandi, kuna watu wengi wanawake wana magonjwa ya kizazi, hata wanaume wana magonjwa ya kizazi, na akienda kupimwa kwa mashine za hospitali hakuna ugonjwa unaonekana. For your information, magonjwa yote inatokana na this demon, haiwezi kupata ndawa kwa hospitali yoyote. Look at this. I'm being doing these deliverances. Wakati naombea mtu mwenye ako na this demon kwa maisha yake, wengi unaona wanachome, nikituma nikisema hii pepo imwachilie, wengi wao unaona wanafungua tumbo kwa maana wame kizazi, na wengine wananieleza vile wameharibiwa. Kuna kijana moja wakati mwingine alikuja na akanieleza, akaniambia, "Mom, this demon inakuja kwangu more than 10 times a day,
mara 10.
mara 10 kwa siku, mpaka uume wangu umeharibika, ni kidonda." Akaniambia aliteseka at age of 17, kutoka 11 years to 17 years, wakati anaenda kuelezea mamake, kwa maana alilete mwanamke kwa maisha yake. Na unajua ukiwa na this demon, ukiwa ni mwanaume, mashini yako inaacha kufanya kazi automatic, kwa maana hii demon haitaki uhusiane na mtu mwingine.
Kwa hiyo kuna wale ambao, kwa sababu vipo visa vingi ambavyo unasikia mwanaume anasema kwamba napoenda kukutana na mke wangu uume wangu hausimami.
Yes. Yes.
Aha.
Hiyo sasa, ukiwa unafanya mapenzi na this demon kwa usingizi, hauwezi, uume wako hauwezi kufanya kazi tena. Huyu kijana alistuka amepata msichana, na baada ya kupata ule msichana, usiku mzima hakuna kitu kinafanyika. Akaamua kukimbia kwa mamake. Alipoenda kueleza mamake, aliniambia mamake alikaa aelewi. Ikabidi kijana akatoa nguo, mamake akaona mwili wake, uume wake umekuwa ni kidonda, umefutika. Mama alipoona hivyo alisilai tu.
Na nikamuuliza after hapo alifanya nini? Anaambia mama alimpeleka kwa mganga. And let me tell you, mtazamaji wangu, mlango mkubwa wa kuleta this demon kwa maisha ya mwanadamu ni kwenda kwa nyumba ya mganga, kwa nyumba ya uchawi. Unaambiwa unatengenezewa, unapewa kachupa kako na maji, unaleta kwa nyumba yako. Ako kamaji usiku kwa kanabadilika kanakuwa ni that jini, na ikiwa ni that demon inaanza kuua watu wote. Na sijui au nitawaambiaje, ukijikuta katika hizi hali nazungumzia, usinyamazie, maana shetani hana mchezo, anataka kuangamize kabisa. Bwana Mandi, kuna mtu amenipigia simu at age of 60 years, hajawahi oa.
Miaka 60.
Miaka 60, wengine miaka 50. Ni nini? Akipatana na msichana, msichana anamwacha pasipo sababu. Why? Because ameoa na yeye anaona anaweza pata mwanamke wa kimwili, ni ngumu sana, haiwezekani. Kitu kingine this demon inafanya ni inaua calling ya mtu. For those people ambao ni waimbaji, ni watumishi wa Mungu, wale wa huduma.
Yaani wale wa huduma.
Wengine unajua kuna watu wana secret sins, yani vitu kama hizi nawatendekea, but they don't want to come out na waseme mimi usiku kuna hii kitu wa pepo inakuja inalala na mimi. Wengine huduma zinauliwa. Kuna mwanamke alinipigia simu, mke wa mchungaji kutoka Taita Taveta, ananiambia for 15 years mume wa kwake analala na that demon na hawajui wafanye nini. It is very molesting. Na usiku wa leo Mungu amenituma hapa niongee na wewe unaisumbuka na this demon, na nikwambie kwamba Jesus is the name above everything. Usiwe na wasiwasi, kwa maana Mungu amenituma leo nizungumze na wewe. Utapona, utafunguka na maisha yako itarudi kama awali katika jina la Yesu. Hii pepo inaua heshima. Ikiingia kwa maisha ya mtu inaua heshima, inakuwa ile heshima haimo tena, kwa maana kama ni mwanaume anakuta anaharibika. Mwingine ameniambia akilala mke wake anachafua kitanda. Sasa mke wake anaamka kumuuliza, sasa mbona hii na hatujafanya chochote? Heshima yake inaanza kwenda chini, kwa maana mke wake anafikiri mume wangu ni kama ananyonga na mimi niko hapa. Inaua heshima. Kitu kingine itafanya, itamaliza marriages. So milango gani ambayo hii demon inaingia kwa maisha ya mwanadamu?
Kwa sababu hilo ndio swali wengi wanajiuliza pale nje kwamba kwa sababu ndio tumeizungumzia, itakuwa imefika fikaje kwangu?
Ndio. Nataka niwaonyeshe vile inaingia kwa maisha ya mtu. Hey, Bwana Mandi, mlango wa kwanza, wale watu wanapenda immorality.
Usherati.
Usherati. Yaani ufanye usherati na huyu mwanamke na yule, ufanye usherati na huyu mume wa mtu na huyu. Watu wengine si watu pia, ni maroho. Wametumwa, wamekuwa equipped. Akisha kukupata hivi, ametoa damu yako kuzimu. Kuna watu their sperms men zinachukuliwa through this way, kwa maana yeye ni mtu anapenda sana usherati, anakuta aliunganika na mwanamke wa kipepo baharini. Na for your information, wengine wametengeneza kizazi baharini na hawaelewi, wamezaana. Kwa maana kuna mtu nitawaonyesha, kuna mtu anaona usiku ananyonyesha na hajawahi zaa. Unauliza sasa hii ni baraka za mtoto ama ni nini? Si baraka za mtoto, hiyo ni kuonyesha we ulioleka na katika ulimwengu wa mashetani umezaana, umeongeza kizazi kule. Kwa hivyo mlango moja ni mlango wa immorality. Kama unapenda mambo na usherati, hacha. Hiyo ni njia moja ambayo this demon inaweza ikakuingia. Mlango wa pili ambao ni hatari sana ni mlango wa pornography. Bwana Mandi, hivi ninakuongelesha leo, tunazungumza hapa, vijana wengi hawa wanajiita maGen Z, hicho kiwango chote, hao ni watu wanashinda na pornography, wanatumia hizi simu kuangalia hizi sites za wanawake wakiwa wanafanya usherati wanaume. Na nimeambiwa katika utafiti hii sites za pornography ni nyingi zaidi ya population ya Kenya. So you can imagine, ukiangalia hizi vitu Na hauna mwanamke, hauna mwanaume karibu, at the end of the day utakuta umeingia katika hicho kitendo. Na ujue pornography ni mlango umetengenezwa kuzimu. Ni mlango umetengenezwa kuzimu ili wewe uingie katika ulimwengu wa giza.
Labda mtazamaji anaweza akajiuliza, sababu najua vizazi hivi ambavyo tuko navyo wengi sana, hata sasa hivi labda kuna yule ambaye anatazama na iko kwa simu yake, Inamwathiri vipi na inakuwaje mlango wa kuleta hili pepo ama huyu pepo ndani ya mtu?
Yes. Yes. Unajua kile unaangalia it will end you. Maana macho ni mlango wa roho ya mtu. Akiangalia hivi, hiyo ni mlango na that demon will access through that door. Na ataanza kupata kupenda ngono. Na wale watu wanaangalia pornography hata wamejikuta wanafanya masturbation. Because already unaangalia pornography na una mtu. Kama we ni mwanamke utajikuta unaanza kujitia vidole. Kama we ni kijana utaanza kukuta unanyonga. Na now behind every character in a person there is a spirit behind it. Now wakati inaanza kutendeka vile, the demon ambayo ndio iko nyuma ya spiritual wife, spiritual husband, ndio inaleta hizi tabia ndani ya maisha ya mtu.
So behind every character there is a spirit.
Yes, there is a spirit. Na ndio unaona sasa mtu anaanza kubadilikiwa na maisha. Vijana wengi, wasichana wengi wameanza kuangalia pornography, hata hawana mahusiano ya kudumu. In fact, anasemanga hili ni nyonge tu, lakini mahusiano ya kuhusiana na msichana na kijana hamuna, na wakishikana muda kidogo tu anaachwa, na akiuliza sababu hamuna, kwa sababu hii demon inapenda. Na masturbation, it's bad. Na kama wewe unafanya masturbation, I can tell you kabisa that demon iko ndani yako. Behind every character in a person there is a spirit behind it. Mlango wa pili, wa tatu, hii demon itaingilia ni this spiritual wife, spiritual husband inaweza kuwa inherited au unairithi.
Unairithi.
Unaingia kwa mboma ama umezaliwa kwa mboma ambayo mama na ama mama ama baba, one of them ako na this demon. Haya ni maroho yako katika kazi sana, inafanya kazi kwa bidii. Unakuta hiyo mboma kama hiyo imeanza kwa mama na baba, inaingilia mpaka watoto wale wanazaliwa. Kuna mama moja alitoka Kilifi, I remember some days back. Mama ako na miaka 36 na hii demoni inalala na yeye. Mtoto wake kisichana ako na miaka 6 na hii demon inalala na yeye. Na ile kitu mbaya kabisa, hiyo pepo imewawekea roho ya kunuka, kunuka. Kuna kunukia na kunuka.
Kunuka ni ile harufu mbaya
Yes, wamewekewa roho ya kunuka. Yaani mpaka hata wakiingia kwa ofisi yangu walikuwa wanaona kama ninasikia hiyo harufu. Wanaambia mama, tusamee, hii pepo ime. Sasa you see, ilianza na mama, lakini already mtoto wa miaka 6 mwenye hajielewi, hiyo pepo usiku inalala na huyo mtoto na ameharibu. Na kitu cha kwanza inafuta kizazi, kizazi kinaharibiwa, mama anaharibika, alafu wanaanza kutoa harufu na maji, kwa maana ni hali ya kawaida.
mbaya.
Anawekewa uchafu, anaanza kutoa uchafu wa kawaida. Is very pathetic. Lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai anaponya na anafungua watu wake na anaweka huru.
Amen.
Ukijua maandiko inasema, ukijua ule ukweli kwa maisha yako, ukweli huo unaweka maisha yako huru.
Na labda kabla uende kwa mlango mwingine, umezungumza na ukasema kwamba kuna wale ambao huwa naota labda ananyonyesha, kumbe tayari ilifanyika na akawa ametoa kizazi kule, labda kama ni baharini hivi.
Yes. Yes.
Hili pepo linaweza likapachika kama ni mama hivi ujauzito?
Bwana Mandi, inapachika mama ujauzito. Ujauzito mwingine unaonekana. Nakumbuka kuna mwanamke mmoja alikuja kanisani na alikuwa mjamzito kabisa, na matiti yake imekaa kama kunyonyesha, kama matiti ya mwanamke mwenye mimba. Na akaniambia amenisikia kwa redio siku za nyuma nikiwa kwa Baraka FM. Akaniambia, mam, nimekusikia kwa redio na ile kitu umezungumza ni mimi. Amekuja kama mama mjamzito na matiti yake imemea maziwa. Na wakati tulimwambia ule mama ati Mungu alimsaidia, ile tumbo ikatoka, ikarudi yote.
Akarudi
Sasa hana ile tumbo.
Haiko tena. Na matiti ikarudi sawa. In fact last 2 weeks alikuja kunitembelea kanisani.
Amen.
Na kitu cha pili alinieleza, alinipigia simu baada ya kutoka, akaniambia mume wangu ako na hii demon, naomba umuombe. Nikamwambia simkuje kanisani. Akaniambia mamu, omba, mimi naamini ukiniombea mume wangu atasikia sawa. Wakati nasema hii kitu inaweza kuhama kwa huyu ikaingia kwa huyu. Na wale watu wako kwa hii shida, kama ni mzee ilianzia kwako, imagine inaweza kuwa imeingia kwa mama, na watu wanaanza kuwa na vita ambazo ni vita hazimaliziki, kwa maana kila moja amechukuliwa. Kwa hivyo kupata mimba, unaweza ona kwa ndoto ni mimba. Na wacha hivyo, nitawaeleza vitu, nitawafungua macho. Unaweza kuona ni mimba, nimepata mimba, nina ujauzito, hata nimezaa watoto. Saa zingine it may, because it is demonic, it may not take the punctual time ya mwanadamu. Mwanadamu ana miezi 9, lakini kwa ndoto unaweza kuona tu imekuja kama siku 2, alafu unaweza kuona kama siku zingine unaona unazaa.
Ukapata ule ujauzito.
Yes.
Na labda kwa faida ya mtazamaji pia, kwa sababu kuna wengi ambao nakumbuka tukiongea wakati mmoja ukanieleza kwamba inaweza hata ikaleta kama ni yale magonjwa ambao kuna vitu ambavyo huwa vinamea katika tumbo ya wanawake, zingine zinajiita mafibroids. Ndio kuna zile za madaktari ambapo tunasema hiyo ni sawa, lakini uliniambia kwamba pia kuna zingine ambazo zinaweza zikaletwa na hili pepo.
Bwana Mandi, nataka msikilizaji ajue, mtazamaji ajue kabisa kuna magonjwa ya kipepo na kuna magonjwa ya daktari. Daktari akienda angalie na vyombo vyake anaweza sema hii ni kansa. Lakini kuna kansa ambayo unaweza ambiwa ni kansa, lakini kansa ya kipepo. Na wanawake hivi tunaongea, wale wako na spiritual wife, husband wameathirika na magonjwa ya kizazi, na pia wanaume. Kuna ndugu moja tulitembea na yeye anaitwa Briaton kutoka Samburu. Amekuwa mkimya, ameniambia ana muda sasa, kuna wakati ameandaa kutoa ushuhuda wake kamilifu. Alikuwa na magonjwa ya kizazi kwa ajili ya hii demoni ya kike, kulala naye mara kwa mara. Na unajua wanaume wao wanatolewa vitu ndani, kwa maana akishala na hiyo demon imemnyonya zile sex, zile sperms, na zinapelewa katika madhabahu ya baharini na inaenda inatengeneza watoto kule. Ni vitu za ajabu. Kwa hivyo it is true. Magonjwa haya inaweza patikana kupitia katika hizo hali.
Amen. Ulikuwa unaendelea kuangalia ile baadhi ya milango.
Yes.
Umefika kwa ule wa ni pornography.
Yes, pornography. Na nikaenda nikasema pia after pornography kuna evil dedications. Kuna madhabahu unapeleka mtoto wako, madhabahu ambayo si ya Mungu, akawekewe mikono. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba alipeleka mtoto wake kuwekewa mikono kwa kanisa fulani, na ananiambia kabla usiku huo apeleke ule mtoto, ni yeye hakuwa na kuelewa. Aliona alipeleka mtoto wake kwa ile madhabahu na akaona ubongo wake umetolewa. Na mtoto akimpeleka kwa hiyo madhabahu hakuwa na magonjwa ya mwili. Lakini after hapo alipowekelewa mikono tu katika ile madhabahu, ule mtoto maisha yake ikaanza kudhoofika. Nakumbuka akimlete tumuombee ni vile ajelewi, lakini unaona wakati unaombea mtoto kuna vitendo zinakuonyesha huyu mtoto in spiritual realm ametwaliwa.
Kwa hiyo tayari alikuwa ameona kwa ndoto. Wajua, umenikumbusha wakati mmoja nilialikwa kuhudumu mahali, na pale ilikuwa kabla usimame kwenye madhabahu unavua viatu vyako ndio usimame pale. Sasa usiku nikawa naota ndoto, naona navua viatu lakini naingia kwa matope, kinyesi cha watu, nikawa najiuliza ni vipi? Sasa ndio ile akili ikanikujia, kuna mahali tulienda na ilikuwa unavua viatu. Kwa hiyo inaweza ikawa unaonyeshwa kwa ndoto kabisa ambapo unaenda si pasawa.
Unaonyeshwa, na unajua kama umeonyeshwa vua viatu na ukakanyanga kinyesi, hiyo ni kuchafuka. Umekanyanga, umeingia kwa madhabahu, madhabahu ambayo haina Mungu, ni madhabahu ya kishetani. Bwana Mandi, watu wengi kwa ajili ya kukosa kujua wamejikuta katika maumivu, Mateso na shida nyingi. Kwa hivyo kuna evil dedications. Chunga mahali unapeleka mtoto wako awekewe mkono. Saa zingine inalete hata we mtu mzima unaweza kuwekelewa mkono. Kuna kijana mmoja amekuja kanisani na nikakaa na yeye for like 3 months na akarudi akatoka, akaniambia mjomba wake amemwalika kwa kanisa yake. Sasa wakati alikuja kwangu alikuwa na hiyo problem, nikamwombea akapona, akafunguliwa na akawa anafurahia vizuri, maisha yake yanaenda vizuri. Aliporudi kwa hiyo kanisa ya mjomba wake, at that spirit ikarudi kwake. Alafu akienda kuambia mjomba wake kuna hii pepo inalala na mimi usiku, na mjomba wake ndio mchungaji wa hiyo kanisa alienda, anamwambia hata mimi inalala na mimi usiku. Hiyo sasa ni madhabahu.
Sasa huyu ni mchungaji anakuambia hiyo shida uko nao, nataka nikuombee, mimi pia niko nayo.
Mimi niko nayo. Kwa hivyo madhabahu, evil dedications, lazima watu wachunge sana. Mlango mwingine ni mlango wa witchcraft.
Na labda kabla tufikie katika mlango huu wa uchawi, naamini kwamba hata kama labda muda wetu utamalizika, kabla ya kumalizia, najua kwamba tutatenga wakati mwingine tuweze kwenda kwa wakati mzuri ili mtazamaji afaidike.
Yes. Yes. Ndio.
Wakati ambapo labda mimi nataka kwenda kufanya dedication ama labda nataka kwenda kwa madhabahu yote ile kufanya dedication, kipi nafaa kuzingatia ili nisije nikapata nimezama katika mahali ambapo sipo?
Yes. Number one, umeingia kwa matope.
Nimeingia kwa matope.
Kitu cha kwanza, Mungu anasema hivi, ametupatia roho wa discernment. Tusiwe na mbio, na si kila mtu ambaye anaitwa mchungaji ni mchungaji. Wengine ni wachungaji kutoka ulimwengu wa giza. Ulimwengu umebadilika sana, Bwana Mandi. Watu wengi wanasema ni Mungu, anasema na sio Mungu. Kwa hivyo zingatia, number one, huyu mtu napelekea kuwekea mtoto wangu ni mtu wa aina gani? Mchunguze. Na umchunguzi kwa njia nyingine, unamchunguza kwa maandiko na kwa kusoma neno la Mungu na kwa maombi. Hizo vitu zitakusaidia. Kwa hivyo afadhali kutopeleka mtoto kwa dedication, ama we mwenyewe kwenda ujikute umeingia katika shida. Kwanza chunguza huyu mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu kwa njia gani? Enda kwa maandiko.
Na kwa sababu umeligusia hapo, pia kwa faida ya mtazamaji, kuna sehemu ambapo unaweza ukapata kwamba mimi ndio ni mchungaji na nikiomba mgonjwa anapona, lakini ukiangalia maisha yangu ya ndoa unakuta kwamba hayako sawa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Leo niko na huyu nimemwacha tena nimechukua mwingine, lakini inapofika ni uponyaji na kila mtu mkono anapona.
Yes.
Sasa wengi wanashawishika kwamba labda nikifika hapa, nikifanya dedication kwa huyu kwa sababu niliona ameomba hiki na kimetendeka, itakuwa ni sawa.
Yes.
Hapo labda unaweza ukatuweka sawa, kwa sababu najua wengi ambao wanatazama wameingia sana katika huo mtego. Unakuta kwamba huyu mchungaji tunajua kwamba hapa yuko vizuri, kwa sababu Mungu naye akikupa kitu sidhani kama anaweza akakupokonya. Kama amekupa uponyaji, watu wataendelea kupona.
Watu wataendelea kupona.
Yes.
But wacha nikwambie kabisa, Bwana Mandi.
Naam.
Na nataka mtazamaji wangu uelewe hivi. Si kila nguvu unaona ya kuponya ama ya miujiza ni nguvu ya Mungu. Singine ni mazigaumbwe, ni miujiza ambayo ni miujiza fake. Unatengenezewa muujiza wa hapo tu, lakini ukitoka hapo ile hali inarudi. Mungu akiniponya ananiponya kabisa. Muujiza wa Mungu, uponyaji wa Mungu ni uponyaji wa kweli, lakini uponyaji wa kimashetani ni muujiza tu utafanyiwa just, yani itakaa kama ni muujiza. Utaona mtu anakuwekelea usikie kama ni kupona unapona, na kwa maana ni just a setup ya ushetani. Ukitoka hapo ile hali inakurudia tena. Mi nataka niwaambie watazamaji wangu leo, ukiona mchungaji wote, kabla uende ujiunge pale na upeleke kichwa uwekelewe mkono, chunguza kwa muda. Na kama una watu wazuri wanaweza kukusaidia kuelewa huyu mtu ni mtu aina gani, angalia, uliza, ujue. Nasema kabisa, mtumishi wa Mungu Bwana Mandi, si wachungaji wengi hapa tunaona wana nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inatoka kwa kumjua Mungu, kusoma neno na kukaa kwa maombi. Mtu wengine hata ushuhuda wake kama vile unasema anatupa wanawake, lakini kwa maana spirit of manipulation na alafu amekamata akili za watu, hawawezi kusema huyu mtu hii tabia nayo Haifanani na Mungu. Mwingine juzi amekuja kunieleza kuhusu mchungaji wake. Nikamuuliza mchungaji gani? Nikajaribu akanieleza. Lakini anawaambia nyinyi angalieni tu miujiza na wafanyia, lakini maisha yangu achaneni nayo.
Mwachane nayo.
Ukisikia mchungaji wa aina hiyo kwa maisha yako, kimbia kabisa. Na nikakumbuka nishawahi kaa eneo moja na yeye. I remember vividly kesi moja kwa nyumba yake. Mama na msichana wake walikuja kupigana kwa ajili yake. Kumbe wote wawili, na ni mchungaji tena, ako na magari makubwa. Vitu zingine watu wanavutiwa na vitu za dunia. Akivutiweni na kumjua Mungu, vutiweni na roho wa kweli wa Mungu, ili msijikute mmeingia katika madhabahu ambayo itawaletea shida siku ya kesho. Kila mmoja jifundishe kusoma, kuomba na kumjua Mungu. So wacha niendelee. Mlango mwingine ambao hii pepo upitia, this spiritual wife or husband, ni mlango wa uganga ama uchawi.
Uchawi.
Watu wengi wanapenda sana kwenda katika uchawi kupata nguvu, na anaenda anapewa kitu fulani analeta kwa nyumba. Wengi wanapeangwa kama maji kwa chupa, anaambiwa enda uiweke na usiifungue, na anaenda anaweka kwa nyumba yake. For your information, tayari ashalete jini kwa nyumba yake, na hiyo jini ameambiwa ni ya kumpea pesa, ni ya kumpatia utajiri, ni ya kumpatia watoto. Hiyo jini haitakaa kwa chupa siku zote. Kama in that locality ni ya kike na kuna wanaume, inaanza kulala na wao. Shetani yako mbioni sana kuwa kizazi. Watu wengi ndoa zao leo hii zimeuliwa na madhabahu ya uganga. Mtu anaenda tu anatumiwa hiyo pepo kutoka kule ugangani. Kwa watu wawili wanapendana na mnaanza kuchukiana na ndoa inaishia pale. Kwa hivyo mlango wa witchcraft ni mlango mkubwa sana ambao this demon inaingilia. Please acheni kwenda kutafuta ushauri, kutafuta nguvu kwa uganga. Hiyo ni njia, mlango mkubwa, na wengi wenyu mtaniambia kabisa, tangu niende ule mlango kuna mwanamke ukuja usiku, kuna nyoka bwana Mandi. Mwingine alikuja akaniambia hata kuna siku usiku alienda kwa mganga na mganga akamwambia ikifika saa 6 usiku uwe macho. Atatembea huko. Sasa hiyo usiku ulipofika, anasema saa 6 alishikwa na usingizi mzito. Ati na imagine nyoka ikaje ikalala na ule mwanamke usiku, nyoka kabisa ikaje ikafanya mapenzi na yeye.
Usiku.
Na ameenda kwa mganga, mganga aweze kutoa hii pepo inayolala na yeye kwa usingizi. Tafadhali, spiritual wife, spiritual husband haiwezi kutolewa na mganga. Take that from me. Mlango mwingine ni mlango wa underwears. Unaenda pale Kongowea ama soko ile uko karibu nao, unachukua zile nguo za kitambo, second hand clothes.
Asema hizo ndo nzuri sana.
Haujui nani alikuwa anatumia. Mwenye alikuwa anatumia hizo manguo alikuwa ameolewa na pepo hii. So hiyo pepo, huo uwepo, hiyo nguvu kuna venye imemomonta, kuna venye walihusiana. So hii nguo ukichukua ikuje kwako uivae, ile harufu ya ule mtu, ile demon itakufata. So
Mtazamaji anajiuliza, kwa hiyo sasa tusivae nguo za mitumba ama tunafaa tufanyeje wakati ambapo tunanunua?
Bwana Mandi, hata ile nzuri, hata ile ambayo si mtumba, ile ambayo ni mtumba kabisa.
Naam. Ile ambayo ni mpya kabisa.
Saa hii enda pale Malikiti, angalia ile kibandiko kinawekwa kwa nguo nyingi zake, hata zimeandikwa namba ya mpinga Kristo 666. Nguo yoyote, uwe ni mtumba, uwe ni nguo ya mpya, kabla uitumie, omba itakase ili uitumie, na kama kulikuwa na maangano ilikuwa ndani ya hiyo nguo, utakuwa umeyavunja na utavaa nguo yako na italeta madhara katika mwili wako.
Kwa hiyo usiseme kwamba mchungaji hataki tuvae nguo. Ukinunua we ombea.
Wewe ndio uchukue hiyo ya mtumba unataka, lakini ukiichukua please usikimbilie. Unajua hata wengine hawavui, anaona ni safi, anaenda anaichukua tu na anaitumia vile. Apart from kuosha, please ombea. Ombea hata ukipewa nguo na nani, ile roho ilikuwa ndani ya ule mtu. Angalia Elisha na Elijah, ni nini ile happen? Elisha na Elijah, ile roho ilikuwa ndani ya Elijah iliingia kwa Elisha kwa njia ya fasi.
Hivyo tu. Kwa hivyo usikimbilie pasi lolote. Kuna mapasi already iko hapa na imetengenezewa kuzimu. Watu wakisifaa hivi wanaingiwa na maspirit, wanaanza kuwa na tabia ambazo hawakuwa nazo. Tafadhalini wasikilizaji, watazamaji wangu, nguo yoyote ambayo unaipata usiitumie bila kuiombea. Ukavunja angano, inaweza kuwa ndani ya hiyo nguo. Aya, wacha nikuonyeshe kama uko na hiyo pepo, alama ya kuonyesha wewe umeolewa kipepo.
Kwa sababu kuna wengi wanajiuliza, ndio tumeangalia milango ambayo huyu pepo anatumia, lakini sasa mimi nitajua vipi kwamba tayari niko na mume wa kiroho, mke wa kiroho?
Yes, ndio. Yes, exactly. Sasa hii utajua namna hii. Njia moja ni wakati unakuta unafanya mapenzi katika ndoto. Ukijikuta unafanya mapenzi katika ndoto, ujue ushaolewa, uko na mume ama uko na mke wa kipepo.
Tayari ukishafanya mapenzi kwenye ndoto,
Yes, hiyo ni kuonyesha kabisa uliolewa, uko na mume, uko na mke wa kipepo. You are married spiritually. Wewe hauwezi kuwa na mwanamke na mume wa kimwili.
yaani kila wakati ukiamka tu unapata kwamba kuna uchafu, kuna ndoto ambayo huwa inakukujia mara kwa mara, unajipata tu unalala na watu kwenye ndoto.
Yes, ndio. Unalala na watu kwa ndoto. Sasa ujue kabisa wewe umeolewa, na hiyo iko kwa watu wengi. Mtu anakuta akiamuka na Bwana Mandi, nimesema hata si ile ya kufikiria na si ile ya kuota, ni ile reality. Unakuta umefanya mapenzi, kama ni mwanamke anakuta mwili wake unabadilika, kama ni mwanamume anakuta anachafua kitanda. Ukijikuta katika hiyo hali, please jua wewe umeolewa kipepo, una mwanamke wa kipepo, una mwanamume wa kipepo, ushaolewa ama umeoa. Number 2 ni pale unakuta kumeingia a lot of hatred katika ndoa yenu. Unakuta mulikuwa mko vizuri na amani katika ile ndoa, lakini inafika mahali chuki nzito inaingia,
Yaani mara ghafla tu unajikuta kwamba unachukia mwenzako,
unamchukia na una sababu. In fact hiyo chuki mara nyingi wakati unamwona karibu umutaki, utaki kuongea na yeye, lakini wakati ako mbali unamumisi, lakini akikuja karibu utaki akunguze, utaki akukaribia. In fact wengine kwa vitanda zao, mume ako mbali, mke analala kule, hakuna mwenye anataka kugusana na mwingine. Hiyo already either of those two people, mmoja hiyo demon ishamndona, ameoleka kipepo. Utajua aje pia kwamba uko na hiyo demon? Ni pale unaingia kwa uhusiano na uhusiano unaanza vizuri, lakini muda kidogo tu ule uhusiano unavunjika, unaachwa ama unaachwa bila sababu. Ukiuliza mwenzako mbona ni nini nimekufanyia, ujue uko na hiyo demon, ama mwenye amekuacha ako na that demon. Kwa maana haiwezi uhusiano ukavunjika bure tu. Tumependana, tumepanga tutafanya harusi, tutaishi pamoja, lakini kila ukipata msichana unaachwa tu, kila ukipata msichana kijana anakuacha pasipo sababu. Njia ingine utajua kwamba wewe uko na hiyo demon ni wakati wewe ni mwanamke na unakosa your periods, your hedhi zako zinakatika tu bila mpango. Ujue sasa wewe uko, you are married, na hedhi ikikatika ni kuonyesha una ujauzito. Kwa hivyo ukijikuta katika hizo hali, hedhi zako zinakatika without reason, ujue wewe it is hiyo demon ishatembelea maisha yako, na nimeeleza na utaelewa. Pia wakati unakuta kwa ndoto unaona uko na mimba, unaanza kuambia wengine, wow, niliona hata niko na mimba usiku.
yaani unaota kabisa, unaona una ujauzito,
Na wengine wao wanafurahi hiyo kitendo. Inaweza kuwa ni kiroho cha kimungu, lakini mara nyingi inakuanga ni kiroho cha kishetani. Kwa maana tangu wote ukiwa na mimba, je, ushawahi kuwa nayo ukaona umepata mtoto? Lakini unaona uko na mimba, muda kidogo tu unaanza kuona uko na family kwa ndoto. Unaona kwa ndoto unatembea,
umeshika watoto.
unaenda soko na uko na family, uko na mume, uko na mke. Ni kuonyesha already katika ule ulimwengu umetengeneza kizazi kingine.
So kuna watu wengi sana anahangaika, anasema kwamba sina mtoto, lakini usiku anaota ndoto tayari ananyonyesha, anasema asante Mungu, tayari naona anakuja.
Yes. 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 Asante Mungu. Anaona wao. Hii, lakini katika hali ya kawaida hapati mtoto. Imeanzia wapi? Imeanzia in a spiritual realm. In a spiritual realm alianza kuona ana watoto. Kumbi ni kuolewa. Watoto aliona na hata anaona anazaa.
Lakini anazaa katika ule ufalme mwingine wa kimashetani. Ukiona usiku pia umelala unanyonyesha, ujue uliolewa na hata umepata watoto usiku, na ukiamka kabisa unasikia matiti yako umenyonyesha.
Kwa hiyo si ndoto tu, hii ni uhalisia wa mambo ambayo yanafanyika.
Bwana Mandi, hizi ni vitu zina happen, na ninajua huyu mtu ananitazama. Kuna mtu Mungu amenituma leo kwa ajili yake. Hii hali unaipitia, unaona usiku unanyonyesha. Sikia nikwambie, Mungu ni Mungu wa huruma, anaweza akakusaidia kabisa ukatoka katika hiyo hali. Kwa hivyo wacha kuuliza maisha yangu ilifanyika nini. Ukiwa na this demon in your life, utapata ndoa, utapata kuolewa, utapata hata mara nyingine hutapata watoto, itakuwa ni shida. Kitu kingine utaona ukiwa na family katika ndoto, nafikiri nimezungumza hiyo. Utaona pia mnaenda kufanya, mnajikuta mnafanya shopping kuonyesha wewe uko na watoto ulizaa. Katika hali ya kawaida uko peke yako, lakini katika ulimwengu wa kiroho uliolewa, uko na bwana wa kiroho, unajiona katika ndoto, ama ukienda kutembea na mume wako ama mke wako. Kitu kingine utaona ni kuona usiku umelala, alafu unaona unalala na mtu kando yako kabisa.
Unasikia kando yako kuna mtu ambaye unalala.
Unasikia kuna mtu analala na mimi, lakini ukiamuka ule mtu hayuko, na ule mtu anaweza kujigeuza akawa ni kama mume wako, akawa ni kama mtu ulipenda siku za kitambo. Sana sana wengine hurudiwa na maex. Unakuta kuna ex wako mlikuwa mnakutana kimwili, sasa unaanza kumuona katika ndoto na ukiona analala kando yako, ukikuta katika hiyo hali ujue kabisa wewe umeolewa katika ulimwengu wa kiroho, uko na mume ama uko na mke.
Nadhani kwa Mungu akitujalia nafasi tutakuwa tukiangalia wakati mmoja kuhusiana na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu hili ni jambo ambalo limepata kuwatatiza wengi sana.
Yes. Yes.
Kwa sababu labda kwa mfano kama ndoto, kuna yule anashinda akifikiria vitu vingi usiku, anajikuta kwenye ndoto ambapo anashiriki tendo na mtu ambaye hata hamjui, ama labda sura ya mtu fulani, wanachanganyikiwa, wanashindwa, na si imekuwa tu ni ndoto, anakosa kuelewa kwamba katika ndoto ule unakuwa ni mlango ambao shetani anautumia.
Ndio. Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Kabisa. Hizo ni vitu Bwana Mandi, na Mungu akitupatia nafasi watu wajue kuna ulimwengu wa kiroho wa Mungu na kuna ulimwengu wa kiroho wa mashetani.
Naam.
Nafikiri wakati mwingine tutakuwa na enough time ya kusoma maandiko ili nimuonyeshe huyu msikilizaji maandiko inasema aje kuhusu hizi hali. Ulimwengu wa kiroho wa Mungu huko, unasikia mtu anasema naona maono ya Mungu, kwa maana laini yake ni laini ya kiroho ya kiungu. Lakini kuna mtu ulimwengu wake wa kiroho ni wa kishetani. Ni mtu hajaokoka, ni mtu hajamjua Mungu. Hata mahali pake pa usingizi ni ule mtu analala akiona vitu mbaya mbaya. Mara nyingi unaweza sema ndoto ni imaginations. It can be imagination. Lakini ikianza kumbea fruits, zile fruits hiyo ndoto inambea ni fruits za aina gani, ili isiwe ina affect mtu. Kwa hivyo ndoto ni ndoto na inategemea mlango wake ni gani. Maana mimi nikilala nikiimba nyimbo za Mungu siwezi kuona ndoto chafu, nitaona maono. Nikiwa ni mtu napenda kutafakari neno la Mungu, siwezi kuona vitu vichafu, nitaona maono, nitaona mambo ya kiungu. Lakini nikiwa ni mtu ninapenda kuangalia vitu ambazo si sawa na mawazo machafu. Wengine wanaangalia mwanamke anamtamani mwanamke wa mtu, analala na mawazo ya mwanamke wa mtu. Already hiyo ni mlango mkubwa unapatia this demon ku access. Maandiko yanasema shetani is roaring akitafuta mtu ammeze. Yeye ako kazini, is not joking.
Yaani shetani joking. Anazunguka zunguka.
Yes. Anatafuta mtu amfanye wa kwake. Kwa hivyo hii si kitu tutaweza kuichezea. Nataka hawa watazamaji wangu leo wajue ni kweli mlango ule naweza sema unafanikisha sana this demon kuingia kwa maisha ya mwanadamu. Sana sana ni mlango wa ndoto. Ndoto zako zikoje? Tangu wote ile ndoto uliota, maisha yako imebadilika, haikubadilika? Watu wengi ulimwengu wao na Bwana Mandi, maisha ya mtu huanza kuharibikia katika ulimwengu wa kiroho. Aidha ni kiroho cha Mungu ama ni kiroho cha kishetani. Hapo ndio maisha ya mwanadamu. Niliota hiyo ndoto, kama ni ya kiungu italeta mabadiliko kwa maisha yako. Kama si ya kiungu hiyo ndoto Ni ya kishetani, italeta automatic mabadiliko kwa maisha yako. So nikimalizia nitasema hivi, pia katika ndoto utaona unafanya miscarriage.
Yaani unapata ujauzito lakini unaharibika, inatoka.
Yes. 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 Kuna watu wengi mimba zao zinaharibika. Anakuwa na mimba kabisa, amepata mimba nzuri tu ya mume wake, lakini anakuja anaota ndoto moja, ile mimba kwa ndoto ameona imeharibika. Asipokimbia mbio kwa mtumishi wa Mungu aombewe, I'm telling you definitely hiyo mimba haiwezi kusimama. Na kwa nini hiyo mimba ianguke? Maana si ya mume wako, ni ya mume, si ya mume. Wewe una mume wa kipepo na si amekutia mimba. Sasa mume wa kimwili akikutia mimba, hii demon haiwezi kutaka hiyo mimba iwe.
Inakuwa sasa unapopata ujauzito, inafika kipindi fulani unaharibika, unatoka.
Yes. Inaharibika. Kwa hivyo unanitazama, ukiota ndoto ya aina hiyo, hata kama hujawahi enda kanisani, tafuta mtu wa Mungu akuombee. Lazima kila ndoto ukiota, kama ni ya Mungu umshukuru Mungu, kama ni ya kishetani amka mara moja irifasi, na wewe utafute mtu wa Mungu akuombee na maisha yako itakuwa sawa. Pia unaota katika ndoto unafunga harusi. Bwana Mandi,
Siku zote unajiota au unaota tu unakuta kwamba nipo harusini.
Yes.
Mimi unafanya harusi.
Hati wewe ndio unafanya harusi na hata una mtu amekuuliza uchumba. Hauna mtu, hata una mtu katika maisha yako. Lakini kila ukilala kwa ndoto, wewe unaona unafanya harusi. Mtu huyo ambaye anafanya harusi katika ndoto hawezi kupata ndoa ya kimwili. Already kiroho amefunga harusi. Na wacha nikwambie Bwana Mandi, ile kufunga harusi ya kipepo ina pete kama hii.
Pete yake kabisa kama ile ya uhalisia tunayoiona.
Hii kabisa iko na pete. Wakati ninafanya deliverance ya watu wa aina hiyo, ninapomwambia hii marriage I break it in Jesus name, unaanza kuona namwambia chukua vitu zako, wanaanza kutoa pete. Wanaanza, wewe uoni kitu.
Zile ambazo alikuwa amevishwa.
Unaanza kuona wanazivua zile pete. It is very true. Kuna spiritual marriages. Na kama umejikuta katika hiyo hali, umeota ndoto aina hiyo, please, hauwezi kupata ndoa ya kimwili. La leo Mungu amenituma nikwambie, hapo ndio shida yako imekuwa siku zote. Kitu kingine ambacho utaona katika ndoto ili ujue una this demon ni wakati kama we ni mwanaume unaanza kuwa na wet dreams. Saa zote unakuta unachavua kitanda. Saa zote unachavua kitanda, na si kuchavua kindoto, yani si kuchavua bure bure, umechavua maana umekuwa na mwanamke. Umekuwa na mwanamke katika ndoto. So unakuta all the time it is happening, ujue wewe umeolewa. Na ya mwisho katika hiyo mlango ni marriages, ni kuwa na ndoto za mwisho, yani ndoa ambao zimechelewa. Watu wengi ambao wako na this ama wameoleka wanakosa ndoa mapema. Unakuta mtu umri umeenda na hawezi kuwa na ndoa. Amechelewa, awe msichana awe kijana.
Anakuambia tu mimi huwa niko na hizi ndoto.
Yes.
Amen. Wow, asante mtazamaji, iwapo labda kuna swali ambalo ungependa kuuliza, unaweza ukatuma kwa hiyo SMS namba ambayo iko hapo, na tutakuwa tukizisoma. Najua kwamba mtumishi wa Mungu atakuwa anakujibu, lakini kwa sasa ningetamani mtumishi wa Mungu uombe na wote ambao wako kule nje, ambao wako na hizi roho, hizi ndoto zimewasumbua.
Yes.
Kuna mtu ambaye kabisa najua alikuwa anatazama anasema kabisa, huyu ni mimi ambaye nilikuwa nazungumziwa, nimeota sana nikiwa na lala na mapepo, nimeota sana nikiwa katika hali ambapo naona kile ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakizungumzia. Kwa hiyo utakuwa ukiomba nao wote kule nje.
Asante.
Naam.
Basi kwa mtazamaji wangu, tukiwa tumeenda tukafikia hapo, dawa ni nini ya kutoka katika shimo? Moja ni kumgeukia Yesu. Utubu dhambi zako na umpokee Yesu kwa maisha yako. Giza ni ya shetani na nuru ni ya Yesu Kristo. Kwa hivyo namba moja, ili uweze kutoka katika hizi vifungo, lazima umkatae shetani na umkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba 2, utafanya ili maisha yako iweze kupata nguvu. Nitakuombea wokovu leo, lakini lazima utafute mtumishi wa Mungu aliye karibu na wewe akuombee deliverance, utolewe katika hizo vifungo, hiyo angano, kwa maana already ushaingia katika angano ya ndoa ya kishetani. Lazima utafute mtumishi wa Mungu Anayejua kuvunja hii madhabahu ya angano ya ndoa za mapepo ili maisha yako iweze kupona. Na namba 3, kitu utafanya ili maisha yako ikuwe sawa, lazima upende kutembea katika utakatifu. Usipotaka utakatifu, shetani siku zote atakutembelea. Kuna watu nimekuwa nikiomba na wao na namwambia hivi, ukitaka hii pepo isiwahi rudi kwa maisha yako, iishi maisha masafi. Mgeukie Yesu kwa nguvu yako yote. Hapo peke yake ndio pana uzima na ndio pana nguvu ya kweli. Pengine unasema, mtu wa Mungu, nimekusikiliza na ninataka kupona, nimekuwa katika hichi kifungo. Kitu cha kwanza nataka nikuombee umrudie Yesu, maana nimesema hiyo peke yake ndio njia utaweza kupata uhuru wako. Uko hapo na unasema, Pastor, nataka kuokoka, nataka kutoka katika maisha, sitaki kuishi katika kifungo cha kuolewa na mashetani, namtaka Yesu. Omba maombi haya nyuma yangu. Sema, Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naja kwako vile nilivyo, nisamee dhambi na makosa yangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Kwa moyo wangu naamini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu, na sasa kwa kinywa changu namkiri leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama umeomba hiyo ombi na mimi, amini kabisa, maana wokovu ni kwa kuamini, ni kwa imani tu mpaka kuokoka. Amini kwamba Yesu amekuondolea dhambi, amekuondolea kila uchafu, na kuanzia sasa ni maisha mapya. Wekelea mkono wako kwa kifua chako ili tuwe pamoja katika maombi haya. Nataka nikuombee na inajua kabisa mwana wa Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba na hawa watazamaji wanaonitazama usiku wa leo, na ninatangaza kwa jina la Yesu, kama vile tumetembea pamoja, wapone na wawe huru kwa jina la Yesu. Kila roho ya spiritual wife, spiritual husband imekaa kwa maisha yao, kwa jina la Yesu inawatenganisha na hiyo roho usiku wa leo. Kila ndoa za kimapepo ninazivunja na ninasambaratisha hiyo covenant ivunjike kuanzia sasa. Kila agano walioingia ndani yake kwa kujua na kutojua na wakaoleka kwa hii pepo, kwa jina la Yesu, hiyo agano usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, hiyo agano naivunja kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kuanzia leo wawe huru, wawe huru, wawe huru. Naingia katika ulimwengu wao wa roho na utakaza kwa damu ya Yesu Kristo, na kila mahusiano yote ya kimapepo katika anga zao za kiroho, hayo mahusiano yote na yasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mahali pa usingizi wao pawe patulivu kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto za mapepo, kila kupamiwa kimapepo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo vifungo zote ninazivunja. Na usiku wa leo inatangaza ukombozi, inatangaza uhuru wao, wapone na wawe huru, wafunguke na wawe huru. Hii familia ambayo imeinuka vita kwa sababu ya kutoelewana, hiyo roho imeingia kati yao wawili na kulete vita, hiyo agano ya kipepo naivunja kwa jina la Yesu. Natangaza hii ndoa ipate amani, ipone na wawe sawa katika jina la Yesu. Kuanzia leo na kuendelea, ninawarengeshia chochote kimeimbwa kwao, amani, furaha, utulivu. Walio wagonjwa na kwa miili yao kupitia kwa magonjwa inayoletwa na hii pepo, kwa jina la Yesu ninawaondolea, wawe huru, wapone, wafunguke, na kwa jina la Yesu wapone. Asante Mungu wa mbinguni kwa wote tumetembea pamoja, wabariki na watende mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na atakuamini.
Amen. Amen.
Amen. Wow, asante sana mtazamaji, kwa wote ambao tumekuwa pamoja tangu tulipoanza hadi hivi sasa ambapo tunamalizia. Najua kwamba jumbe zako ni nyingi, tutakuwa tukizisoma katika kipindi kijacho kwa sababu ya muda, lakini zaidi ya yote shukran sana. Mungu akubariki. Iwapo labda kuna swali, hiyo namba ambayo tumeweka hapo ni ya mchungaji, utakuwa ukimpigia na najua kwamba atakuwa akiomba na wewe. Kwa wale ambao labda unahitaji ushauri, atakuwa akiomba na wewe. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuja. Labda maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji tukimalizia.
Asante. Basi nitasema mtazamaji, Mungu akubariki, na nikwambie kuanzia usiku wa leo maisha yako imepona na imetulia. Na kama uko mjini Mombasa, basi nakualika kanisani, inapatikana kwa urahisi sana. Hiyo namba ambayo umepewa katika hiyo screen, we nipigie tu na ukuje, nitakuombea na maisha yako itabaki kama ya mpya, kwa maana hiyo ndiyo kazi ya msalaba, kazi ya Yesu Kristo. Nakupenda. Mungu akubariki na akutende mema.
Amen.
Amen.
Asante. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nakutakia wakati uliojaa baraka zake Mwenyezi Mungu, na Mungu akulinde. Have a blessed, blessed night.